الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, na furahi kuwa katika masjidi hii na furahia sana makadara ya Allah aliyompangia kuwa hapa. Allah wajaze kheri waliosababisha safari yangu hii kukaa katika msikiti mama, msikiti uliotulea. Siku moja Said ibn Musayyab radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, huyu ni mmoja katika matabi'i wema, huyu ni mmoja katika matabi'i wema. Alipoona nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavunjwa kwa sababu ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mkubwa, wanataka kufanya msikiti wa mkubwa, wakawa wamevunja zile nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalia Said ibn Musayyab akasema, wadidtu law turikat.
Ile ndio sogelea ndio nazungumza sana alfaka kwa wache kuegemea.
Said ibn Musayyab anasema, wadidtu law turikat, nimetamani hizi nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziachwe ili watu wa baadaye ambao hawakujaliwa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam waje kuona sehemu ambayo Allah alimridhia mtume wake kuishi. Hii watukufu wa Islam inatupa ishara kwamba kuona vitu inatupa faida kwamba kuona vitu ambavyo umekulia na kupitia sehemu ambayo uliishi huwa inaongeza imani. Kwa hiyo sehemu kama hizi ukiziona unakumbuka huko nyuma ulipotoka, na hilo linakupa faida, unaenda wapi, unafika unajikerebesha na unajikurubisha kwa Allah sana. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alifika Maka, hija yake ya mwisho kabisa. Anarudi Madina, akasimamisha msafara sehemu, akatazama ile sehemu akalia, Wakamuuliza Umar, unalizwa na nini? Akasema ile bonde lile, kuntu ar'a ghanam al-Khattab ibwa wal-yawm abitu laysa baini wa baina Allahi ahad, na leo ndo mimi najiona baina yangu na Mungu hakuna mtu katikati yetu, hakuna mkubwa yuko katikati yangu mimi na Mungu. Yani maana yake yeye ndo alikuwa na mwenye nguvu dunia kote, akisema neno linasikika, radhiallahu anhu. Maana yake yuko juu yake ni Allah tabaraka taala, amri yake ndio ya mwisho yeye. Mahallu shahid Umar amelia, mahallu shahid Umar amelia. Hili linatupa faida kwamba sehemu ambapo ulipita panaongeza imani, hasa hasa ukienda napo mbali. Nikitizama msikiti kulia kusoto, naona sehemu nilikuwa nahifadhia juzu zangu za ama, napita juzu la Tabaraka, katika huu msikiti ndio nimehifadhia. Katika huu msikiti ndio mzee ametuandaa miaka ya nyuma, maskini watu ambao wanatuzidi umri wanakumbuka, tunatangulia katika huyu huyu msikiti, tunasoma Qur'an, tunakosolewa, tunaandaliwa, mpaka hivi leo tunajiona ni sisi tumekuwa na mzee hayupo. Hiyo watukufu wa Kiislamu ni dalili ya kutuonyesha tumetoka wapi na tunapoelekea si kwetu hapa. Hapa sisi ni wapangaji, tunapita njia. Lakini linalosikitisha ni mtu anataka apate mawaidha mpaka yamtokee nafsi yake. La wallah, alaqilu, anasema Mwarabu, alaqilu man yatta'idhu lighairihi la man yatta'idhu linafsihi. Mwenye akili ni yule anapata mawaidha kwenye nafsi, kwa mwenzake. Mtazame mwenzako upate mawaidha, usingoje ya kutokee wewe. Kisha tunatoa shukrani za dhati kwa kiongozi wa msikiti huyu Sheikh Al-Jalil Baba Idi, hafidhahu Allah wa ra'ahu wa saddada khutahu wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu wa ja'ala al-jannata ma'wahu wa mathwahu. Allah muhifadhi, amlinde na amwafikishie mambo yake yote, amjalie pepo mafikio yake na mapumziko yake. Kunikaribisha katika hii sehemu na kunizania kheri, na hili tunalifurahia sana kuona mashaallah msikiti umeendelea na sera ambazo ni nzuri za sunna za kati kwa kati. Na darasa zangu hizi nitakuwa nasomesha kitabu kiitwacho Al-Ibana an kaifiyati at-taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, kubainisha namna wana wa sunna wanapotofautiana wanaamiliana vipi. Pasha kuja tatizo limezagaa kwa watu wengi, wana wa sunna wanashikana vibaya, kitereza tu kidogo pamechimbika kwako, utajutia wewe. Watu wa sunna hawaendi hivyo, na huu msikiti wetu tumeuzoea hivyo, ni msikiti ambao haukazi. Alhamdulillah, kuona imamu mkuu ni Baba Idi ambaye tumeishi naye tukanywa hii manhaj sahiha ambayo wengi katika ulama kibar wanayo. Huenda wallahu alam, ingelikuwa sio yeye na hii sehemu hatungekaa. Kwa hiyo mshikilieni kiongozi wenu vizuri kwa meno na gego, ni neema mnayo, na neema mtu aionage mpaka imwondokee. Angekuwa kama hayupo hapa tukamwona ghafla tungetamani hivi. Si mnatamani mimi imamu mkuu wa msikiti? Si mnatamani hivyo? Wameniambia watu, lakini kwa sababu sipo. Lakini ingelikuwa huenda mngenitamani nibadilike. Kwa ndio sisi tumeumbwa wanadamu, huwa hatuvumilii kitu hata kiwe kizuri aje, kikichukua muda mwingi tunachoka. Ndio Allah alivyotuumba, na ndio maana hata wana wa Israeli waliposikia njaa Wakamwomba Allah chakula, kawateremshia manna wa salwa kutoka peponi. Sheikh, chakula kinatoka wapi? Mbinguni. Manna wa salwa, asali, maziwa, nyama. Tena si zile nyama za kawaida, nyama zile nyeupe, nyama nyeupe, samaki, kuku, ndege. Lakini baada ya muda wakachoka, pingwa na watu wengi. Kwa nini? Tayari washamchoka. Ndio kisa wanadamu walivyo. Allah mrehemu wa alhaqahu ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, na amsaidie kwenye kaburi lake aishi na mitume na wakweli na mashahidi na watu wema. Bali tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa anatoa amri hatiiwi na wanani? Na maswahaba, watu watukufu, watu bora kabisa. Kuna wakati walikuwa wanaingiliwa na ubinadamu katika vita ya Hudaybia au sulhu Hudaybia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita ya Khandaq, vita ya mashimo, aliwaambia maswahaba, alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi sasa ni wakati wa sisi kuwavamia washirikina Maka. Hawatarudi kutuvamia. Kwa nini? Kwa sababu vita ya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kujilipiza kisasi, vita ikatokea, walirudi nyuma wakaumia, aliwaua watu wengi, wakajiandaa kuja kujilipiza kisasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waarabu mambo ya kujilipiza kisasi yalikuwa yamebobea kwao, na ndivyo jinsi tumefungwa na sisi mambo ya kulipiza kisasi. Hata mtu akikupiga kaneno kakakuuma, unatafuta na wewe umrudishie kangine. Yataqataluna ala alhashimi kaannama kutiba alaihim aladau fa'tadu. Mshairi wa Kiarabu anaimba, anasema walikuwa wanauana kwa kitu kadogo, kana kwamba waliandikiwaga bifu wakaizoea. Na kuna watu wako hivyo, ana bifu utasema kama ameumbiwa kwayo, kwa bifu zake. Basi wakawa wamejilipiza kisasi kwenye vita ya Uhud, lakini hawakumuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakapata nasrun, ushinde mauhum wa kudhaniwa. Waliwaua maswahaba 70, lakini hawajamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe wanataka umue Mtume, labda na wa pili yake Abu Bakar, labda na Umar, hawajampata hata mmoja katika hao. Na yeye kwenye vita ya Badri aliwaua wengi miongoni mwao wakubwa wakubwa, wakawa bado kisasi hakijafika pahali pake, wakasema tutarudi tena mwakani. Hiyo ni vita ya Uhud, yani vita zinaenda zinafuatana. Wakarudi tena mwakani kwenye vita ya Khandaq, ile vita ya mashimo. Wakaja wako na uhakika kama tunaishinda hii vita. Walikuwa watu 10,000. Madina ukiwahesabia watu wengi wapiganaji vita wazuri 3,000 wayankus, na inaweza kashuka kidogo. Kwa hiyo vita ya zamani ilikuwa inapimiwa kwa wingi, sio kama leo inapimiwa kwa silaha. Wakaja hawana shaka kwamba watashinda vita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata Salman Al-Farisi, akampa njia ya kuweka mashimo wasiwezi kuingia. Hawakuweza kuingia. Wakana amrullahi qadaran maqdura, wakarejeshwa nyuma, wakarejeshwa nyuma na upepo kama jinsi Allah alivyowaadhibu. Waliporudi watukufu wa Kiislamu wakawa hapa sasa tumeshindwa, hatutoweza kulipiza kisasi, maana tumejitahidi kadiri tuwezavyo. Hiyo vita mpaka wapatikane watu 10,000, majeshi 10,000, sio majeshi wa kijiji cha Maka tu, hawafiki. Lakini wamejiunga na Mayahudi, wakajiunga na Ghatafan, kabila linapatikana huko Najd, na wao watu wa Maka wakaenea watu 10,000. Yani hapo wanasema hapa tunaenda tunamaliza. Vita ilikuwa ni ngumu sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashaurisha maswahaba, mnaona tufanye vipi kwa ugumu wa vita. Wanafiki wakamteta Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu anatuahidi kwamba tutafungua Fursi na Roma, leo kwa uoga tunashindwa hata kuingia adabuni. Allah anawanukuu kwenye Suratul Ahzab akiwaambia masahaba na Waislamu wakumbuke neema ya Allah zidi yao.
Na gisi walivyojiliwa juu na chini. Allah anasema fa arsalna alaihim riha, tukawatumia upepo, wale watu wakarudia nyuma wakakimbia. Kwa hiyo tukufu wa Kiislamu, huyu ni ushahidi tosha unaonyesha kwamba hii vita ilikuwa ni ngumu. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, wanafiki na wenye nafsi zao zina ugonjwa wanasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hizi ahadi za mtume na Mungu wake zilikuwa ni uongo tu mtupu, ni uongo. Kwani kwa sababu ya vita, lakini imeisha, alhamdulillah, imepita. Upepo umewafurusha wakarudi nyuma wa Quraish. Waliporudi nyuma ndio mtume akamwambia, leo sasa hawatarudiaga tena kuja, maana wamejikaza wakatoa nguvu zao zote zimekwisha, sisi ndio tutakuwa tunaenda. Lakini bado vifua vyao vinawaka moto huko Maka, ni namna gani tutajilipiza kisasi? Wanajifikiria hivyo. Wakamtuma mtu aende kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam sumu, wakamtuma mtu aende kumuua Mtume ghila kwa ujanja, imeshindikana. Mpaka inasemwa mtu mmoja alitumwa kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Safwan, huyu ni mmoja katika washirikina pale Maka, Safwan akamwambia, mimi nataka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, utamuua vipi? Yuko Madina amezungukwa na masimba yao, masimba yake, utamfikia vipi? Akasema haina neno, nitaweka sumu kwenye upanga, nitakuwa na upanga wangu pale, nitaomba nafasi niingie kuzungumza naye mawili matatu. Nikiingia pale tutakuwa tuko kandoni siri, nitampiga upanga, nitatoka, nitapanda farasi yangu, nitakuja. Wakinikamata wakaniua, wawili tutakuwa tumekufa, kwisha kazi. Ile chuki na jazba ya Quraishi itakuwa imekwisha. Kwa ameenda hivyo. Alipofika pale Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, alipomtazama akaona macho yanakuja na sura mbaya, akawa ametumia farasa, yani ibra au tuseme machale. Akamtazama huyu jamaa kana huyu haletwi na uzuri, analetwa na ubaya. Akawa alimziwia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwache. Na huyu jamaa alipokubaliana na Safwan, ilikuwa ni siri baina yao yeye wao wawili. Akamwambia Safwan, usithubutu kumwambia hata mke wako, hii ni siri ya mimi na wewe. Tukishamaliza kufanya hii action, sawa, kila mtu atajua. Wakaichunga mpaka Safwan baada ya vita ya Badri, Maka walikuwa kwenye kilio cha maajabu sana. Wake zao wakawa wanawaambia hatutawakurubia mpaka mjilipize kisasi. Safwan akawa na tabasamu, hakuna mtu alikuwa anacheka pale Maka baada ya vita ya Badri, mpaka Abu Sufyan inasemwa amesema sintomkurubiaga mke wangu mpaka nilipize kisasi. Kwa hiyo watu walikuwa kwenye stress kabisa, lakini wakamwona ghafla Safwan anachekelea chekelea, wakamshangaa, wakamuuliza, mbona unacheka Abu Amara, unacheka nini? Akasema, subirieni, kuna tokeo litatoka, mtalisikia, litafurahisheni. Tokeo gani? Kama tokeo tunangoja sisi ni kufa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wenye watamua ni sisi ambao tuko kilioni. Ilo tokeo nani? Yeye anasema subirini tu, fasabrun jamili, subirieni. Wakuraishi wakasema junna rajul, labda kilio kimemfanya ziruke akili. Anasubiri tu asikie habari itakapotokea, itatingisha ulimwengu mzima. Ni siri yao, amemnyima hata Abu Sufyan, ndio kiongozi wa Maka kipindi hicho, Sakhr ibn Harb. Alipofika pale Madina, Umar anasema huyu haingii, sura yake inafanana vibaya, Mtume anatoa ujumbe sallallahu alaihi wasallam, muachieni aingie. Umar anatazama upanga, ameu upanga nao unaingia kufanya nini nao? Mtume anamwambia muacheni aingie nao. Akaingia nao. Mtume akamwambia, sikiliza, kwenye bonde fulani Maka umekaa wewe na Safwan wawili, mkakubaliana uje kuniua, na wewe upanga uliweka sumu. Akasema umejuaje? Ameniambia Al-Latifu Al-Khabir. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na shahidia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mtume wa Mungu. Akasema haiwezekani siri tulivyokuwa tumeihifadhi, haiwezekani mtu kuijua isipokuwa anapata nguvu zingine, na nguvu ambazo anazipata wewe ni kutoka mbinguni. Akasilimu. Aliporudi Maka akasema, kawaida ningebakia hapa Madina ndipo kwa Waislamu wenzangu, lakini nimepata neema ambayo mwenzangu Safwan hajaipata, lazima niende kumfikishia. Akatae, lakini amemfikishia. Akarudi Maka. Safwan anangoja habari ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe na vigeregere. Anatoka nje ya Maka, anatazama, jamaa yangu ajaja au ameshauliwa. Ghafla tu anamuona jamaa yake mlangoni anapisha hodi, lakini ametepeta. Nahlifu billahi laqad jaakum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi, na hapa uso ambao ameenda nao sio anaorudia nao. Ndugu yangu, kuna tatizo gani? Umeua? Ameregea. Akaambia basi, la basi, umejitahidi, hiyo nia yako inatosha, inatosha. Akaambia sasa sikiliza, nimekujilia wallahi innahu la rasulullah, yule jamaa ni mtume wa Mungu. Silimu Safwan. Safwan akamwambia umeniletea mkosi sijapata kuuona. Kwa kifupi, watukufu wa Islamu, nitaka kuonyesha jinsi hawa Quraish walivyokuwa wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti baada ya vita ya Khandaq, Mtume anaota kwamba ameingia Maka kufanya umra. Anatangazia Waislamu msikitini, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliingia kufanya umra kwa usalama au kwa vita? Mtume anamwambia nimeota naingia kwa usalama, na ndoto za mitume ni wahi. Ameingia kwa usalama. Maswahaba wanaambia Mtume, inawezekana kweli? Yaani wako tayari kukuua hata kwa sumu, wako tayari kukuua kwa thamani ya hali yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia nimeona, kwa hiyo tuache silaha zetu. Naam, walienda mpaka wanafika karibu na Maka. Maka na Madina kuna umbali, Sheikh, mbali. Zamani walikuwa wanatembea kwa mguu au kwa vipando hivi vidogo vidogo vya kawaida, siku 12 au siku 11. Subhanallah, wamechoka maswahaba. Eti wanafika karibu ya Maka, kaba qausaini au adna, kumebakia kidogo waingie. Wa Quraish wanasema hawataingia wala uswarati samau arda, hawaingii hata mbingu zibadilishe ziwe ardhi, hawaingii. Baada mudawala, baada ya mzunguko fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa alimtuma Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwenda kufanya nao sulh. Alipofanya sulhu naye, kabila lake likawa limemchukua Uthman likamweka ndani. Habari zikazagaa kama aliuliwa Uthman. Zile habari ambazo haziko sawa sawa zinapenda kuzagaa sana. Kuweni makini sana habari za kuzagazwa, usizivai, zikalie kimya. Baada ya muda Uthman ikaonekana kama hayuko jela, hawakumuua. Wakaanza kufanya mufawadat, kurahisishiana, wakaanza kukaa chini wakubaliane, maana uwinje wake kuna uzalili mkubwa sana kwa Waislamu. Miongoni mwa makubaliano hayo wakakubaliana kwamba Atakayeritaji huko Madina akakimbilia Maka hana ruhusa mtu yeyote kumchukua, lakini pia atakayesilimu hapa Maka kuelekea Madina, wao wana uwezo wa kwenda kumchukua. Ya kwanza hiyo, udhalili kwa Uislamu. Kwa nini lazima wawe katika wakati? Makubaliano ya pili, wakakubaliana kwamba vita isimame miaka 10. Wao wanajua Quraysh Maka kama nguvu hawana tena, na maswahaba wana nguvu nyingi, kwa hiyo ndio wanasimamisha vita miaka 10. Hayo hayawezekani. Kwa nini hatukusimamisha vita wakati wao wana nguvu, wanataka kujilipiza kisasi? Hayo ni makubaliano yalipita kwenye sulhu ya Hudaybiyah, wakawa wamekubaliana hivyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekubali makubaliano hayo. Na jambo la tatu wakamwambia, hamtaingia kufanya umra. Ili nalo lilikuwa ligumu kwa maswahaba, mtafanya mwaka kesho. Maana yake walikuwa wanataka kibria, kibri, watu wasikie kama wao wameshinda. Ndio sisi wanadamu tulivyo. Akiingia kufanya umra na sisi tushamkatalia, itaonekana ametushinda, lakini aje mwaka kesho inaonekana sisi tumeshinda. Mtume akakubali, na maswahaba wanajua hivyo, sisi tunawashinda nguvu hao. Tukirudi watu watajua kama wanatushinda. Maswahaba hawataki hivyo, wanataka tuingie tuwakomeshe. Na ndivyo jinsi wanadamu tulivyoumbwa sote, mcha Mungu na muovu miongoni mwetu. Sisi wote Allah alituumbaga na tabia mbaya mbaya, akatukataza kwazo ili tupambane nafsi zetu tuingie peponi. Qala Allah, Allah akasema wa khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu aliumbwa kwa haraka na haraka. Haraka ni tabia mbaya, haraka ni tabia mbaya, na ndio maana Allah hana haraka. Allah hana haraka. Wewe usikie hadithi kaizungumza Ibn Kathir kwenye tafsiri ya surati Yasin, anasema la ahadun asbar min Allah, hakuna mtu anasubira kama ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah tunamtukana usiku, usiku kuchwa, mchana kucha tunamtukana Allah, anatuacha. Wanaingia Wakristu kanisani wanamtukana Allah kama amezaa, anawaacha. Hivi wewe unataka kumvumilia mtu anakutukana mbele ya macho? Ni ngumu. Bali anakutukana vibaya kabisa katika heshima yako, ngumu. Lakini Allah anasubiri tena, waruzuku na anawapa vingi kuliko Waislamu. Kwani wenye kuishi maisha mazuri katika muonekano wa nje ni wanani? Si makafiri? Sababu dunia ni ya kwao. Basi Allah tabaraka taala yuko na subira. Kwa hiyo sisi katika tabia zetu mbaya tuna haraka, na Allah alipomuumba Adam alifanya haraka, baba yetu alayhi salam tayari alipuliziwa roho inapita, haijafika kwenye miguu, anaona matunda peponi, anataka kwenda kuyachuma. Allah tabaraka taala akasema wanadamu waliumbwa kwenye haraka. Kwa hiyo katika vitu tumeumbwa sisi wote wanadamu haraka, na hicho ni kitu kibaya. Katika vitu tumeumbwa sote wanadamu husda, sote tuko na husda, sote, shehe, maamuma, imamu, ustadh, mcha Mungu, muovu, sote tuko na husda, kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yanju minha abdun, vitu vitatu haokoki mtu yeyote ndani. Vitu vitatu hakuna mtu anachomoka ndani. Hadithi hasan amehasinisha Ibn Hajar al-Asqalani, ingawa alidhoofisha Sheikh al-Albani, huenda njia zake nyingi hakukusudia hizo. Almuhimu, hatusalimiki na vitu vitatu. Hata hadithi ikiwa ni dhaifu, maana yake iko salama kabisa, kwa sababu hakuna mtu atalipinga hili. Kwa mifano ambayo nitatoa, husda, la siyama sana sana ukiwa na mtu mnakimbizana kwenye jambo limoja, husda iko sawa. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayetaka kujikinga na husda ajikinge na vitu viwili. Kitu cha kwanza, usisemi mabaya. Kimhusudu mtu, kama tu mtu kasikia roho inaumia, Usisemi mabaya. Dalili ya kujua mtu kuna husda, anamsema mwenzake vibaya. Na jambo la pili, usioneshe vitendo vibaya. Na hii kwa maamuma ipo na hata kwa mashehe ipo. Kwa shehe kuoneana husda, ili jambo lipo kuanzia huko zamani mpaka Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema kwenye Siyar A'lami Nubala, la a'lamu asran min al-usur salima ahluha min, sijui wakati ambao ulipitaga mashehe wa kuhusudianaga. Kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya watu kwenye generation moja yafunikeni, jifanyeni hamyaoni, msianukuu, msihamishiani. La siyama idha laha laka annahu liadawa au limadhhabin au lihasadin, hasa hasa ukidhihirikiwa kwamba sababu uadui au husda, ala kumbe na mashine hivyo, au labda huyu yuko kwenye madhehebu fulani na huyu kwenye madhehebu fulani, huyu yuko kwenye madhehebu ya Malik, huyu yuko madhehebu ya Shafi'i. Leo imeshakuja mambo yengine, huyu yupo hata zamani amesomea hadith, huyu amesomea fiqh, inaweza kaita uadui. Au kwa leo huyu alisomea Misri, huyu akasomea Saudia, hili pia linaweza likaleta tatizo. Pia hata mjini pia linaweza likaleta tatizo. Huyu yuko kwenye msikiti fulani na wafasi wake, na huyu yuko msikiti fulani na wafasi, linaweza likaleta matatizo. Akasema walau shi'tu, ningetaka, la sarartu min dhalika kararis, kama nikitaka kuandika gisi walivyofanyaga husda mashehe, ningetoa vitabu vingi sana, lakini waliosalimika na hilo labda ni manabii. Na Muislamu mzuri ni yule mwenye kusema Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii ndio kaida nzuri. Ukisikia mashehe wanagombana, sema tu hivyo, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia vitu ambavyo Allah ametuumba vingi, na akasema kitu kingine, dhana. Kila mtu ana dhana, kila mtu. Mtu mwenye ana dhana aseme mimi si nadhaniana vibaya. La wallah, kila mtu ana dhana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhana. Wakati alipomuona zilikuwa tuhuma, kama kuna jamaa mmoja anazini na kijakazi wa Mtume Maria Qibtiyya, Mtume akamwambia Ali, nenda ukakate kichwa. Ameshazania Mtume, amezania. Ali alipofika mule ndani akakutana kweli yuko na kijakazi wa Mtume, mwanamke na mwanaume. Lakini Ali akamtizama akaona, bwana, hii sura haifanani na matamanivu, hii sura inafanana kuchoka choka. Si watu, kuna watu wako hivyo, afanana kuchoka choka, huyu hapendi wanawake aslani. Akamtazama akasema, acha nichunguze vizuri. Kuja kumvua nguo, oho, sehemu nyeti zimekatika, hana sehemu nyeti. Akafika na muacha. Kwa hiyo dhana sote tumeumbiwa. Ndio pale utakutana unampigia mtu simu haitiki, moja kwa moja ananidharau, piga mara pili mara tatu ananidharau. Na kuna wakati akizubaa na mimi nitaitakaga simu yake, bifi na kuwepo, au mke na mume, sana sana haya mambo yanatokea. Lakini pamoja na kuwa sisi tuko na tabia mbaya, Allah ametuumbaga, chukua ushahidi tutosha. Hadith katika Sahihi Muslim, Mtume swalla sallam alipo, hadith qudsi, Allah tabaraka taala alipoumba pepo akaiwekea makari, vitu vibaya vibaya, akamwambia Jibril katizame, akaenda akasema la, hakuna mtu ataingia. Kaweka makari, vitu vinatupendi si wanadamu. Uamke alfajiri, uache usingizi kao kazuri, uende kusali, sio jambo lepesi, naomba imani na ucha Mungu. Uache kuchukua eti pesa ya riba, pesa ya haramu, sio jambo lepesi. Mtoto wako anaumwa, uache kumpeleka kwa wafumu, sio jambo lepesi. Hayo ndo pepo ikawekewa hayo. Akisha moto ukawekewa vitu vizuri, kamziki. Mwetizameni tu pakija mpigaji wa mziki na shehe, Wapi anakuwa nafasi wengi? Hiyo muziki shehe, wanajaa zina vikaweka kwa peponi vyote. Jibril akamwambia Allah, hatasalimika mtu, kila mtu atauingia. Kwa hiyo pepo imeumbiwa juu yake kapambwa na vitu vibaya, kalqabri khafathu zuhur tahtahu asalun dafinu, moto ukawekewa vitu vizuri vizuri, kama vile vile kaburi imepambwa na maua mazuri kisha ikawekewa asali. Hauwezi kupaika pale, ni kaburi tu, lakini sisi hatuoni maskini. Unafanya madhambi kwa kuona ni matamu, kumbe ni moto ndio unakungoja. Watu wa Islam sote tumeambia mambo mabaya na vitu pambana na nafsi zetu tuyaache. Sema tu sasa niongeze. Kuna wale wengine sasa, kuna kale ka kitu kabaya kaukoo sasa ka familia. Familia yenu pako ka tabia fulani kabaya. Mathalan ukutana tabia familia yenu wasinifu. Mpaka mtu mmoja kutana naye, mke wake anashtakia zina zake, anaambia bwana shehe, acha nikwambie ukweli, acha nikwambie ukweli. Haya mambo mke wangu anasema ni kweli. Sisi haya mambo sio wageni, yanajiri. Baba yangu alikuwa ni hivi hivi. Baba yangu naye alizaaga watoto wa nje ya ndoa. Na yani tarikhi yuidu nafsa na karim yale yale. Na karim yale yale. Anaambia mimi nikimwona mwanamke nasikia najugumia, natetemeka. Anakuwa na vibration kwa kupenda wanawake. Ukitazama kuna kutana familia yake ni hivyo. Kuna mtu katika familia yao ni waongo sana. Waongo. Baba yake naye kwa hivyo hivyo. Kuna watu katika familia zao wanadhana hata ufanye vizuri laje, Yesu akusanya vibaya. Ndio waliumbwa hivyo. Hayo yote ni mambo ya familia yapo. Sasa ili jambo likikutana na sheria kilikataza, mtu kuliacha kwa ni ngumu kweli. Kakitu ka familia kusema ukaache ni kagumu. Familia yenu hawalipagi deni na wewe unarisi hivyo. Sasa inabidi upambane kweli ukaache. Basi ikawa ndio hivyo katika Wakuraishi wanataka kumlipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipotaka kumlipiza asiingii Makka, Mtume akali wakubalia arudi nyuma. Alipowakubalia arudi nyuma, maswahaba hawakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa kwanza wao Umar bin Khattab radhiallahu anhu, pamoja na kuwa ni baba wa imani, akamwambia Mtume la la la, hapana. Mpaka Umar anamfuata Mtume, anamwaji, anamwambia wazi, anamwambia alasna almuslimina ya Rasulullah, sisi Waislamu? Mtume anasema naam. Alasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mtume anamwambia naam. Falima nu'ti daniyata fi dinina ya Rasulullah. Umar anamwambia Mtume, sasa kwa nini tunakubali kudhalilika? Mtume anasema inni rasulullah wa lastu asihi, mimi ni mtume wa Mungu lakini si muasi. Umar hakenaiki. Na wewe siku utamwambia mtu jambo sahihi hakukenaika, si muache. Sio taki sasa hivi akenaike, mimi nitawaambia mpaka wataelewa. Acha hivyo, utakuja kuumiza. Fikisha ikhlas, inaomba fikisha tu, kaa kimya. Umar akukenaika, akaenda kwa maswahaba wengine kabisa, akamwambia jamani, hivi tunakubali haya, huu si udhalili? Maswahaba, kundi likubwa la maswahaba linakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaenda kwa As-Siddiq al-Awwal Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, sheikhu hadhihi al-umma wa sayyidu kuhul ahli hadhihi al-umma, shehe wa huyu umma, bwana mtukufu wa huyu umma, mkweli wa kwanza Abu Bakr Siddiq. Anaenda kumuuliza Abu Bakr Siddiq, haya mambo Mtume anasema unayakubali wewe? Abu Bakr anamjibu lile jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hajakutana na Mtume kusikia alivyomjibu Umar. Anamwambia innahu rasulullah, innahu rasulullah, ni mtume wa Mungu na siwezi nikamwasi. La ilaha illa Allah. Watukufu wa Islam, mwisho ilibidi maswahaba wakatae hata kunyoa nywele. Mtume anamwambia tunyoe nywele, umra yetu imeishia hapa, turudi nyuma. Wanakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia ndani kwake amekasirika na yeye, anasema mali amuru nnas, kwa nini mimi nawaamrisha watu hawanitii? Ummu Salama mke wake mwenye busara Mke mwenye busara Ummu Salama, katika wake wa Mtume alikuwa na busara Ummu Salama. Sababu kila mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mambo yake mazuri mazuri makubwa. Ummu Salama alikuwa ni mwenye busara, Aisha alikuwa ni mzuri, Safia alikuwa anajua kupika vizuri. Hivyo ndio kisi wanawake wa Mtume alikuwa. Zainab alikuwa anajua kutumika, anafanya kazi, anapata pesa nzuri nyingi katika wakeze Mtume matajiri, Zainab bintu Jahsh. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Ummu Salama anamwagiza Mtume, anamwambia walikuasi, nenda pale mbele yao, nyoa nywele, watakufuatilia, watanyoa, kwa sababu Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa Mtume chukueni kiigizo. Ikawa ndio hivyo, Mtume akaenda akanyoa nywele, akamuona na wenyewe wakafanya nyoa, wakarudi nyuma Madina. Baada ya muda zile sharti za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja kugundika si udhalili, bali ni wahi wa Allah. Ama kuhusu sharti ya kwanza, atakayesilimu Maka akamatwe, arudishwe huko, aadhibiwe, aadabishwe. Lakini atakayeritadi huyo hawana ruhusa ya kumrudisha. Akatoka Madina akakimbia Maka, hakuna ruhusa ya kumrudisha. Huyu ni mtu wetu, mwache. Hii ilikuwa ni sharti nzuri kwa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wote washajua Uislamu ni dini nzuri, hakuna mtu akulitaji tena. Mtu akishajua Uislamu hawezi kulitaji. Kama tunaonaga watu wanalitaji hapa kwetu, hawajajua dini. Unakutana hapa kwetu mtu anaingia kwenye Uislamu, tunamtupilia, anatoa shahada basi. Hivi huyu akiritaji kweli tutamlaumu? Sisi ndio tulifanya upungufu. Hakuna mtu ataritaji. Kwa hiyo hatuhitaji kuja kumchukua huyo mtu atakayehitaji kwenu. Ama Muislamu ambaye mtabakia naye, tunataka Waislamu wabakie Maka wafanye da'wa. Kwa hiyo ndio mje kumchukua, muacheni. Muislamu akisilimu akija Madina anarudi kwenu, kwa sababu hapo kwenu panahitajika Waislamu wabaki wafanye da'wa. Na kule kubakia kwao wanaadhibiwa Waislamu, wale washirikina wakiona, au wale watoto wadogo wanawake wakiona jinsi mtu anaadhibiwa na kubali kuvumilia dini yake, kwa sababu dini ya ukweli. Kwa hiyo ikawa ni sharti nzuri kwa Uislamu. Ama miaka 10 kusimamisha vita, Mtume anajua sallallahu alaihi wasallam kama Wakuraishi hawa hawawezi kuivumilia, wataivunja tu, na wameivunja. Wameivunja. Sharti ya mwisho kuja kufanya umra mwaka kesho, kuna tatizo gani? Hamna tatizo lolote. Wakawa wamesimama, wakawa wameacha hivyo. Walipoacha baadaye zile sharti zikaonekana kwamba ni nzuri kwa Waislamu. Umar asemaga li neno, lisikilize hili neno tunalihitaji sana kwa leo. Akasema ba'da al'an natahimu ra'yana, kuanzia leo tuwe tunatuhumu rai zetu. Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, hata kama kiakili au sikii, maadamu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, inabidi utii. Lakini leo sio hivyo. Nakutana mtu anamfuata imamu wa madhehebu yake. Nimekutana huko South, ajabu sana wallahi, ajabu. Nikasema Burundi tumshukuru Allah, tuko kwenye afya na tuko kwenye fitra nzuri. Huko South nilifika kwenye msikiti nakutana na imamu, nampeleka kandoni. Bana imam, hapo msikiti mnafanya bid'a. Ah, bid'a gani? Pako zile bid'a za waziwazi, mathalan kutoa mawaidha kabla ya Ijumaa, bid'a ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza wazi kwenye hadithi sahihi kwa Sahih Bukhari. Namwambia imam, namuonesha hadithi, anasema lakini tushazoea miaka 100 ili jambo, kwa hiyo halitaweza kubadilika. Ndio kupinga kwake hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, eti wao ni Mashafi. Ewa ni imam, mnasoma kunuti kila sala alfajiri, hii ni bid'a imam. Hapa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi pako mtu ni dhaifu, wamekubaliana ulama wa hadithi wote, na baadhi ya ulama ambao ni waadilifu katika madhehebu ya Shafi wanaikataa hii hadithi. Imamu ananiambia lakini sisi tuko madhehebu ya Shafi'i. Naambia Imamu Shafi'i anasemaje? Kullu mas'alatin, Imam Shafi'i anasema kullu mas'alatin, kila mas'ala ambayo qultu fiha bikhilafi hadithi rasulillah alladhi thabata inda ahli an-naqli, kila mas'ala inayotoa hadithi ambayo lam yathbut inda ahli an-naqli, haikuthibiti kwa wana wa elimu, Fa ana raji'un anhu, fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti, basi mimi nimejirejea katika maisha yangu na baada ya kufa kwangu. Imam Shafi ndio anasema hivyo, bali sema mwenyewe hata Abu Hanifa anasema idha sahha al-khabaru fa huwa madhhabi, habari ikiwa ni sahihi ndiyo madhehebu yangu. Imam Malik anasema ana bashar, ana bashar ukhti wa usib, mimi ni mwanadamu napatiana na nakosea. Fandhuru fi ra'yi, tizameni rai yangu vizuri. Nikisema tizameni vizuri. Fama wafaqa alkitaba wassunna fakhudhuhu wama lam yuwafiqi alkitaba wassunna fatrukuhu, mkikuta rai yangu imewafiki kitabu na sunna chukueni, imepinga acheni. Imamu Ahmad anasema na yeye rahmatullahi alayhi, man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka, atakayesubutu kurejesha hadithi ya mtume basi huyo amekurubia kuhiliki. Na wallahi watukufu wa Islam, hawa maimamu hawakuyasema haya kwa kutupiga mbaya. Kuna wakati mtu anasema kitu hakifanyi. Wewe unatuambia msikitini hivi, mbona tunaona kinyume? Walikuwa wanasema haya na wanayafanya. Imam Malik aliwahi kujiliwa na mbedui msikitini, anamwambia Imam Malik, ya Imam, mimi nimeapa huko nyumbani kamwapia mke wangu kama ni mzuri kuliko mweupe kuliko mwezi, nikaapa wallahi anti ahla min alqamari, ni mzuri wewe kuliko mwezi. Mke wangu anambia sasa wewe unapaga sasa hivi unanisifu umezidi mbedui, kafanye kafara. Anakuja kwa Imam Malik kumuuliza, nimeapa hivyo, mke wangu ananiambia hapa nimezidisha, hakuna mtu mzuri kuliko mwezi, mwezi ni mzuri, mashairi ya kuimbia watu uzuri wanakuwa wanafananisha na mwezi. Maswahaba walikuwa msifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema alikuwa ni mweupe kuliko mwezi. Vipi wewe utasema kama mimi nashinda mwezi? Imam Malik akasema kweli kabisa, mke wako alikwambia ukweli, kafanye kafara. Lakini Imam Shafi alikuwa bado angali kijana mdogo mdogo, amekaa pale, kasikia swali, wakati wa jawabu hakujaliwa kusikia, kidogo amezubaa. Ghafla tu na mbedua ananyanyuka narudi. Imam Shafi, la, siwezi nikamkata imam, iko nazungumza ni tabia za kibedui kama kisa alivyomkata, acha nimfuate. Akamfuata mbedui akamwambia alikujibu vipi? Mbedui anaona kijana mdogo mdogo, akamwambia ananiambia nikafanye kafara. Imam Shafi akamwambia hapana, usifanye kafara, mke wako ni mzuri kuliko mwezi. Mbedui alikuwa na wivu mwingi, akashtuka. Kwa sababu unamjua wewe, unamjua mke wangu? Akamwambia ni fatwa tu, mimi simjui, nakupa fatwa. Wewe unamjua Imam Malik wewe? Imam Malik anasema, unasema amekosea. Imam Malik ni mtu alikuwa akiingia kwenye kijiji hakuna mtu anatoa fatwa. Hakuna mtu anatoa fatwa. Huyu kijana hana adabu, akamchukua kwa mkono, twende. Hao vijana wanaisha kuwa wengi, hawana adabu na mashehe zao. Na nitakuwasha makofi mpaka huko msikitini. Alifika msikitini, Imam anamwambia Imam Malik, unamuona kijana? Naam, namuona. Anasema fatwa yako ile makosa. Imam Malik anajua, mwalimu anajua wanafunzi zake. Anamtazama sasa, huyu kijana japo kwa mbejua nani mdogo, lakini huyu kijana ni machachari. Sio pa kutuma mtoto hapa. Anambia Imam Shafi, kweli? Naam. Imam, umekosea mbele za watu darasani, sheikh, darasani. Imam, mimi naona hata fanya kafara, mke wake ni mzuri kuliko mwezi. Watu msikitini wamtizama, mbejua wamtizama, mbejua mtizama Imam Shafi amekasirika kweli. Hajaitwa Imam Shafi hapa, kwa ni mwanafunzi tu Shafi Muhammad bin Idris. Hoja yako mbele za watu Sheikh. Ulama wa zamani walikuwa wanajadiliana mbele za watu, lakini leo washehe wawili wanakuja kujadiliana ni jambo sio kawaida, sio jambo ligeni. Imam Shafi anamwambia Imam Malik, Allah anamsifu mwanadamu, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba kwenye maumbile mazuri. Imam, kuna aya inasifia mwezi kweli katika hiyo hali? Imam akatazama chini akajifikiria, akasema wazi wazi msikitini, akatangaza wazi bila aibu. Kwa leo sitaogopa, la, nikitangaza hapa nitakuwa nimeanguka, wanafunzi wangu wataona sijui. Sasa hapa nitajikaza kisabuni mpaka kitaeleweka. Imam Malik anasema akhta al-sheikh wa asaba al-fata, sheikh ndio amekosea, kijana amepatia. Wa kaan lam yakun shay, wa kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza msikitini. Kadha asha haula salaf, ndivyo gisi masalaf walivyoishi.
Lakini sisi hatuko hivyo. Ndio maana mshairi mmoja akawaimbia akawasifia vizuri akasema, salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawma takunu armala. Masalaf dunia ikiwakumbuka inawapigia saluti, inawaheshimu. Dunia wakati wa masalaf ilikuwa ni bibi harusi. Unaona bibi harusi kisa alikuwa na furaha, lakini ndio dunia yetu ya leo, mwanamke mjane kafiliwa na mume wake jana, hapo angalike na machungu. Ndio dunia yetu ya leo. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanasema maneno ya topic. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hizi habari za sisi kuwa na joto nimeletwa na hili jambo sana hapa Burundi. Tuna joto sana, tunagombana sana, kitu kidogo kinatugombanisha, tunatengana, tusemeshani. Haya mambo yangekuwa basi kwa mke na mume, kwenye mazingira, kwa rafiki, kwenye ligala, lakini sasa yanakuja msikitini, tunahamana, tunachukiana, tunawekeana bifu. Ndio tasharehesha kitabu insha Allah hizi siku zote. Leo ilikuwa ni mukaddima. Kitabu kinaitwa Al-Ibana an kayfiyati at-ta'amuli ma'a al-khilaf baina ahli sunnah wal jamaa, kubainisha namna watu wa sunna wanapotofautiana wanastahili kuamiliana, kwa sababu hili jambo nimeona limekuwa ligeni, limepotea.
Janna. Tunasikia kumi hatumsikii Bilal bin Rabah. Na alibashiriwa alitazama wale kupata miraji katika jiwe chake peponi. Sasa vipi katika kumi walibashiriwa janna? Swala kwanza.
Nini? Vipi?
Bilal bin Rabah kama sahaba kumi walibashiriwa pepo.
Ehe. Sawa.
Sababu gani hali katika kumi?
Hayo katika wale wa kumi. Ehe.
La pili.
La pili sasa.
Swala la pili tena huyu shekhe Nuruddin Kishki.
Naam.
Na msomo huu kuhusu shekhe.
Nuruddin Kishki.
Kwa sunna au kwa
Haya. Swali lake hilo. Tuanze la kwanza. Anasema hivi, Bilalu ibn Rabah kwa nini hayuko kwa wakumi waliobashiriwa pepo? Abubakar, Umar, Uthman. Wasikilize vizuri, nikisahau mtanikumbusha. Inabidi watu wafuate madarasa na waelewe. Wa alaykum salam. Tafadhali. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn Awam, Sa'id ibn man? Ibn Zaid. Wa mwisho tumemsema nani? Nani? Saad tumemsema. Nani? Nani? Bilal hayumo hapo, iko na uhakika kama hayumo, lakini kumjua huyo wa kumi hajamjua, lakini Bilal hayumo. Mtu mmoja alikuwa anaomba dua kwenye Kaaba. Hii story imefikia, naomba dua kwenye Kaaba. Eh bwana, mbona dua yako ni kali, unalia sana. Unaomba nini? Niko naomba na mimi Allah niweke katika wale 10 mubashirin fil janna. Ah, wamtoe nani sasa? Wamchomoe nani wa kuingiza? Eh? Ah, ukasha hayumo. Kwa hiyo anauliza kwa nini hawa wa kumi tu Bilal hayumo? Sababu ni kwamba hawa wa kumi waliitumikia dini kwa mali zao na nguvu zao na familia zao. Yaani walifanya mambo makubwa kwa wakati mmoja, kwa wakati mdogo. Walitoa mali zao na wakakusanya makundi makubwa ya kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakachukua hiyo nafasi. Sawa? Hiyo ni katika sababu. Kwa hiyo Bilali hakuwafikiria hizo daraja. Bilali hakuwafikiria hizo daraja, lakini yeye ana daraja zake kubwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia miguu yake na kanyaga. Yes, hiyo ndio fadhila yake. Kila sababu kuna fadhila zake. Hawa kumi fadhila zake ndio hizo. Wataingia peponi bila hesabu, bila adhabu, au wataingia peponi walibashiriwa pepo kwa duniani. Na Bilal alibashiriwa pepo ataingia, lakini sio katika hao kumi. Ukisikia hao kumi, sio maana kama wengine hawataingia peponi. Au wa kumi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumza kwenye maneno neno limoja, mubtada na khabar. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fi aljanna, Abdurrahman bin Auf fi aljanna, Zubair bin Awam fi aljanna, Talha bin Ubaida fi aljanna. Akawazungumza hivyo, ndio maana wakaitwa wakumi wamebashiriwa pepo. Lakini pako wengine wamebashiriwa pepo kwenye njia zingine. Fatima, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisai ahli aljanna, bibi mtukufu wa wanawake peponi. Bilal akabashiriwa pepo pia, akasema ni'ma Abdullah bin Umar, ni'ma ar-rajul Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar mtu mzuri. Akawabashiria pepo maswahaba wake wengine kwenye sehemu tofauti tofauti, lakini hapa kwa hao wakumi ndio hawakuwekwa. Nasema mfahamu. Alhamdulillah. Ana swali la pili, Nuruddin Kishki ni mtu wa bid'a. Swali lako hilo,
Mtu wa sunna wa bid'a.
mtu wa sunna wa bid'a. Hili ndio tunataka tuzungumze katika hichi kitabu. Haya ndio tunataka tuzungumze katika hichi kitabu. Nini kukazia katika kubidiisha watu? Mtu akifanya kosa lidogo umeshamweka katika bid'a. Hii sio manhaji ya maswahaba, si manhaji ya masalafu, na si manhaji ya mashehe zetu wakubwa wote ambao tunawajua kwa leo. Wanakataa hivyo, wanasema watu wa Ahlusunna wavumiliane. Ukihisi kwa mwenzako makosa makosa, muone, mnasihi, nasianeni siri, sawa. Ikishindikana kunasihiana siri, kama bado angaliki katika watu wa sunna, mnyamazieni. Hukmuhu ila Allah, hukumu yake kwa Allah. Tutazungumzia katika hicho kitabu ni nani mtu wa sunna inshallah, ni nani mtu wa sunna na ni lini mtu anakuwa mtu wa bid'a. Sisi tunajuaga tukishamwona mtu kwenye bid'a ameshakuwa mtu wa bid'a moja kwa moja. Sivyo ilivyo Sheikh, sivyo ilivyo hata kidogo. Kwa hiyo kuna mwenendo fulani baadhi ya watu waliushikilia, lakini ni mwenendo unakaza, hauko sawa sawa kidalili. Tunaomba Allah tabaraka taala awaelekeze huyu mwenendo uishi. Burundi hivi umeweza kuwa mwingi, ulikuwaga haupo. Burundi ulikuwaga haupo, lakini hivi umeweza kuwa mwingi. Ulianza miaka ya nyuma Saudia, ukashamiri Europe na Umarekani, kisha ukaangukia sehemu zingine Tanzania, Kenya, hivi ndio umeingia Burundi. Haya mambo tulikuwa tuyasikii kwa wazazi wetu, wa shehe zetu, tulikuwa tuyasikiza. Sheikh Al-Walid, Sheikh Yusuf, Allah mrehemu, alikuwa katika mikro yake hii akisimama, hatujamsikia anasema fulani nakutahadharisha nani mtu wa bid'a, jikingeni naye. Tulikuwa tujamsikia anasema hivyo, atakupiga kipondo cha ishara. Hivyo ndio sisi ulama wanafundisha. Fundisha bid'a, watu waijue bid'a, lakini usiwafundishi watu fulani mtu wa bid'a mpaka ikihitajika kwenye mbano mwingi. Kwa nini? Hii iko na maslahi makubwa. Maslahi yenyewe ni haya: pindi utakapojua kama hili jambo ni bid'a, hautangoja wakupe ishara ule ndio mtu wa bid'a. Ushajua, ukimwona anafanya kitu cha bid'a, unajua alifanya bid'a. Hapahitajiki kumjua kama yeye ni mtu wa bid'a, la si jamaa za kuwa ameteleza. Na ndio maana Sheikh Al-Albani akasema, ana kathir, mimi mara nyingi usal, naulizwa ma ra'yuka bi fulani, ile swali lako. Sheikh Al-Albani amelisema. Acha mimi kwa natembea na silaha zangu kidogo, kwa sababu niwe na nukuu na vitabu. Ngoja nikunukulie na kitabu. Nikaei, lakini nimeweka na kitabu. Alhamdulillah, nimekuwa karibu karibu katika.
Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah tupatie ucha Mungu, tunamwomba Allah tufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah tuzawadie pepo ya Firdaus, tunamwomba Allah asituharamishi kuona uso wake siku ya Kiyama, tunamwomba Allah asituharamishi kuona uso wake siku ya Kiyama, tunamwomba Allah asituharamishi kuona uso wake siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah jinsi alivyomleta shekhe wetu kwa usalama, atakaporejea mrejeshe kwa usalama. Tunamwomba Allah tupatie afya zilizokuwa njema. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.